Amu TV, the stories behind the scenes. Amu TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن من أخطر الأمراض التي تواجه الإنسان في عمله وحياته هي آفة ومرض التسويف والمماطلة وتأجيل الأعمال وأداء الحقوق والواجبات، وعكسه المبادرة والمسارعة وإتمام المهمات وإنجازها. قال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل مرضك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم البر الكريم. Katika sifa ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusika nazo kama alivyotuambia mwenyewe, anatuambia utitu jawami alkalim, yani katika neema Mwenyezi Mungu alizompa yeye alimpa sifa mwenyewe aliyemkuwa jawami alkalim, yani uwezo wa kunena maneno machache ambayo yamekusanya maana mengi ndani yake. Yani maneno ukihesabu nkatiti sana, lakini yenye maana mengi. Na hili liko dhahiri katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika dua zake. Ukifuatia dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kupata dua ndefu, ni maneno 7, 10, 15 namna hiyo, hayazidi. Lakini ukitamaa ile dua utakuta imekusanya kikondo cha matakwa ya binadamu ambayo hayataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla maneno yake machache ambayo yamekusanya mambo mengi ni hadithi moja maarufu iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, aina kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akimwelezea mtu, yani akimpa mtu wadhi na nasaha, akamwambia ightanim khamsan qabla khams, wahi mambo matano kabla ya matano, yani yapatilize mambo matano kabla ya matano. La kwanza akamwambia shababaka kabla haramik, wahi ujana wako ama upatilize ujana wako kabla ya ukongwe wako. Yani wakati wewe ni kijana, wahi ule umri wa ujana, manake fursa ile ikenda imekwenda, hutoipata tena. Yale uweza kuyafanya wakati wa umri wa ujana hutoyaweza kuyafanya utakapokuwa umekuwa mtu mzima. La pili, wasihataka kabla maradhik, iwahi pia afya yako, kile kipindi ambacho wewe una afya, huna maradhi ya kukuhangaisha na kupeka mbio huku na huku, wahi kipindi kile kabla maradhi, kabla usiyapata maradhi. Haina dhamana mtu aweza kuwa na afya yeo, kijaliwa kaamka ni muwe. Wa ghinaka kabla faqrik. La tatu akamwambia wahi wakati una nafasi, una kitu, una mali, kabla huyafukarika. Pia mali si ya dhamana, mtu aweza kulala tajiri kaamka maskini, ama kalala maskini kaamka tajiri. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa firaghaka kabla shughuli, pia wahi ule muda ambao wewe huna mashughuli ya kupeka mbio, mambo kukuhangaisha huku na kule, wahi wakati ule utende mambo kabla huyazukiwa na mashughuli, mambo ukawa huna wakati tena. Na la mwisho, wa hayataka kabla mautik, wahi uhai wako kabla usiafa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kuna aya nyingi ambazo ametuhimiza tupatilize kufanya mambo kabla wakati usiyatupotea. Hii ni afa kubwa sana, afa ya utepetevu ama afa ya ukulivu kwa jamii ama kwa watu binafsi. Mtu akiwa mtepetevu, yani yule ambao kwamba huakhirisha akhirisha mambo, Waarabu wamkuwa ataswif, atafanya kesho, mtondo, ngoja ikaribie kadha. Hii ni afa kubwa. Hata katika kazi utakuta watu kwa kazi kuzifanya mwezi, hatoshughulika nayo ile kazi kuifanya mpaka kesho itakikana ndio ende mbio afanye kazi, ndio sio ndarandara kwa dhiki, ambao alikuwa aweza yeye kuifanya kazi mzuri maridadi kabisa lau aliifanya kwa wakati wake. Ataakhirisha akhirisha namna hii, ndio mambo hutuharibikia kama umma, pia hutuharibikia kama watu binafsi, mtu binafsi. Na mtu yoyote mwenye mazoea haya ya taswif, yani kuakhirisha akhirisha yambo, kukokota kokota, tafanya kesho mtondo, siku zikaliko bado yao ya kitahamaka chema mai ya mio, yani hungoja paka mai imekuwa yako, hapo tena hutapatapa, uzaingia pa kushika na namna hii. Ni afa, ni maradhi haya, na lazima tukubali kwamba yapo katika jamii yetu. Mambo yetu mengi sisi hatuyafanyi kwa wakati ambao yatakikana kufanyika, kungoja paka dakika za mwisho ndio tukenda mbio, nataka hiao, nataka lile, kufanya kubambanya hapa na pale, na huwa mambo ya kitu atini maguyu yakawa ndara ndara, yasiridhishe, yasitoe natija ambayo kwamba itakikana itoke ipatikane na namna. Kinyume cha kuakhirisha, kinyume chake ni almubadara. Almubadara ni kulifanya jambo pale ambapo umeona sasa latakikana kufanyika. Pale umeona tu kwamba latakikana kufanyika, si mgoje mwendo afanye, wala si ngoje kuambiwa fanya. Waweza kufanya leo uwezalo, lifanye kwa wakati ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaja katika kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam, fundisho muhimu sana la kutufundisha mubadara, yani mtu kuangusiliza kufanya jambo wakati ameona iko haja ya ile jambo kufanywa, asingoje kuambiwa fanya kadhaa, tusaidie kadhaa, tenda jambo fulani. Nabii Allah Musa alayhi salam alipokimbia kutoka Masri kumkimbia Firauni na zitimbi zake, alipokwenda mji wa Madiana, Mwenyezi Mungu atuambia walamma warada maa Madiana, wakati Musa alayhi salam aliposikilia mahala penye mai ya watu wa mji wa Madiana, yani kisima ama chochote, mahala ambapo watu wa ule kijiji ama mji hutegemea pale kupata mai ya kunywesha hayawani wao na mahitaji yao mengineyo. Aliposikilia hapo, wajada alaihi ummatan minan nas, alidirika kuna pote la watu, kundi la watu. Hawa watu yaskuna, shughuli yao iliyopeka pale ilikuwa ni kunywesha hayawani wao, ni watungaji hayawani, wamekwenda hayawani wao penye mai kuwanywesha. Lakini Musa pamoja na ugeni wake handa kuegesha pale mahala, haisi hali yake iliyo. Wawajada min dunihim mraataini, akapata katika wale watu walioko pale wenye hayawani, kawadirika wanawake wawili, hawaisi mwando hawaisi mwiso, hawamuhusu shikio wala ndrewe. Mewaona tu wanawake kule, kuwaona wanawake na watukuzie hayawani na wameketi katika hali ya unyonge, wameitenga na watu. Akaona angilie le jambo, akafanya mubadara, akaangusiliza kuangalia nifanye nini kwa ajili ya hawa. Hakungoja kuambiwa bana ndio tusaidie nasi, angalia hawa hutudhiki sisi. Hakungoja kuambiwa wala hakuenda kwamba itakuwa ni msuluhifu mikungilia. Akawaambia qala ma khatbukuma, akawauliza munani nyinyi, mboni mketi hapa peke yenu na hayawani wenu, hamwendi pahala pa kuwapa mai? Qala ta, wale wakamwambia, wale wanawake wakamwambia la nasqi, sisi hatunoeshi hayawani wetu hata yasdura ruwa, mpaka hawa waliotangulia wanaume waondoke. Manake kulingana na mazingira yao wanawake Watu wa haya na heshima na staha wakaona kwenda kupigana zikumbo na wanaume si sawa. Na wale wanaume kama ingelikuwa ni watu wenye utu, ingelikuwa ni wajibu wao mwanzo wakiegesha wanawake wawape nafasi wafanye shughuli yao, kisa wao wabakie waendelee na mambo yao, lakini hawakuwa na utu. Kwa Nabii Allah Musa alayhi salam hakufikiria mimi ni mgeni hapa ndani ni usuluhifu kuingilia mambo ambayo si mwanzo wala mwisho. Aliona ni wajibu wake afanye kitu kwa ajili ya wale wanawake, maana ile hali yao hairidhishi, wao ni wanawake. Na walimueleza katika kumueleza kwambia hata yasdura wa abuna shaykhun kabir, kwanza tusubiri hawa wamalize waondoke, na sababu ya sisi kuya hapa wa abuna shaykhun kabir, babetu ambaye alikuwa ndio jukumu lake hili ni mtu mzima, hawezi tena mashughuli kama haya. Kwa hiyo kukawa kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza wale wanawake, pili ule mwenye kuwafanyia ambao mbabao haiwezi tena. Kwa hiyo Musa hakunena takia shauri yao, yani husuni mimi. Musa fasaka lahuma, akasimama akapiga kifua akawanoshea wale wanawake wale hayawani wao. Baada ya hapo hakuwa na maneno tena kuambia sasa basi msipatie chochote, mimi ni mgeni, sina simu isi mtu naangalia na mishauri. Thumma tawalla ila dhill, akisha kutekeleza wajibu wake hakutaka la zaidi yeye, hakutaka kupoa kitu wala kukaribishwa nyumbani. Tawalla ila dhill, angalia mahala penye kivuli, kenda kaitua. Faqala rabbi, kamuelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, e Mola, inni lima anzalta ilayya min khairi, mimi nahitajia khairi yoyote utakao kuniegeshea kwa yao sasa na yani una uhitaji wa upeo wa uhitaji. Mtu mgeni hana kitu, hamuhisi mtu, lakini hakuketi kaena ni husuni shauri yao atayua wenyewe. Aliona lazima afanye kitu kwa ajili ya ile hali namna iliyo, atekeleze wajibu wake. Hii ndio sifa inayotakikana kwa Muislamu, akiwa ni yeye binafsi ama ni jamii. Jambo limeharibika mahala waweza kutengeza, usingoje kuambiwa tengeza, wala tadaraki wala shaliki shaliki, we mwenyewe angusiliza lile uliwezalo ulifanye kwa wakati ule uwezao. Usingoje, kungoja haitakuwa na maana yoyote, utachelewa. Tuangalie hali ya kwetu namna iliyokuwa baada ya uchaguzi. Tumepoteza nafasi tatu, kila mtu ayua jambo, kila mmoja mwenye imani yake limemdara ndani ya moyo wake. Mimi nyaka kama umetamali miaka 5 iliyopita sikuzungumza siasa kabisa kabisa, miaka 5 kwa jumla, lakini baada ya matokeo kaona itakuwa ni kunyamaza sasa ni hatia. Kwa ile hali iliyo kaona ni lazima tuzungumze, na poleni kama nimewachokesha kila siku rudia maneno yayo kwa yao, lakini naona kwamba ni lazima haya maneno yazungumzwe, ndilo niwezalo, la unaweza zaidi ya hapo pia ningalifanya. Kwa hiyo tukiangalia haya matokeo takatuifundishe. Tumwangalie huyu rais mpya wetu, rais wa tano, kutoka lini yeye enda mbio kabla ya uteuzi? Toka lini? Kimalizika kura iliyopita ile 2017 amekwenda mbio, ameanza harakati kila namna, yaliyoyapata hakuyapata ya uyao, ni juhudi zake alizofanya kwa muda mrefu, aenda mbio. Sasa sisi ikiwa kweli ile jambo limetupata, tumeona kwamba sisi namna tuendao tuwaekelea mahala paovu, ni lazima kutoka sasa, kila mmoja kwa yeye mwenyewe binafsi, kwa mwezao, aangalie namna ya kulitatua hili tatizo. Hili ni tatizo na lazima lahitajika kutatuliwa. La usio basi tutaketi yao yao mpaka kura bado mwezi mmoja miwili, basi jamaa tufanyeni shauri, tufanye ya yapi, yatakuwa hayatuwezi kutadaraki. Kwa hiyo lazima kutoka sasa hii yao, hili ni tatizo litakuweko na litabakia iwapo hatutofanya namna ya kuangalia jinsi ya kulikomesha. La si namna hiyo, basi tukubalini, turidhike kuishi kwetu tukiwa ni zivuli za watu wengine. Sisi hatuna kwetu kwingine, wengine wote wana kwao kwingine. Sisi hatuna kwetu kwingine, kwetu ni hapa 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 hapa. Tulipozaa wazazi wetu, tukazawa sisi, wakafa mababu zetu, ni hapa hapa. Ikiwa kwetu kwenyewe tutakuwa ni watu zivuli wa kuandama wengine, itakuwa tuna thamani gani? Tuna sauti gani ya kumwambia mtu kwetu sisi ni Amu ama kwetu ni Lamu, sura nao wengine? Kwa hiyo lazima tuangalieni shauri. Na katika lugha yetu ya Kiswahili kuna mambo mengi yatufundishao kupatiliza yambo, kupatiliza mambo kwa wakati. Kwa mfano, Sisi unena utahara wa juma utake Hamisi. Wewe utakuna kuswali juma kitoka Hamisi, wewe itayarishe kwamba kesho juma. Chuma kigonge kikali moto, kikisa kuwa baridi hakigongeki tena. Sasa yao watu wana fikra, wana mawazo, wafikiria hili tatizo, tupatilize hunu wakati sasa yao. Na kama niliwaambia juma lililopita kwamba huu mzigo wa uwezao zaidi ni vijana, the youth. Vijana si kazi yao tu kuteza beni na kuteza mikoyongo na ngoma, sio hayo tu. Hayo mambo ya upuzi upuzi yasiokuwa na umuhimu wowote, lakini ni kazi yao kujenga jamii yao, ni wajibu wao kujenga, na ndio wao ndio wawezao, kwa sababu mbili kama nilivyozitaja. Kwanza, ndio wengi katika jamii ni youth. Pili, ndio ambao wana nishati, wana hima. Wawe watu wasimame kila mmoja kwa upande wake kadri aweza. Kile takikani wao, takikani wao ni mengi, lakini tusipoyafanya hayatofanyika. Sharuti tufanye yambo baada ya yambo, yambo baada ya yambo. La muhimu kwanza ni watu kupoa uamko, uzunduzi wa kisiasa, wafahamu mambo namna yanavyokwenda, mipango namna ipangwao, watu namna watekeleza mipango yao, wafanya namna gani. Lazima tuayua na lazima tukubali kwamba Lamu West idadi yetu sisi ni toto. Lazima tukubali hilo, tusiteze shere tukana ni wengi, ni wengi, si wengi, ni toto kiasi fulani, hutuzidi. Lazima tukubali hilo, hutuzidi, idadi yao ni kubwa kuliko yetu. Sasa tuangalie tutafanya iye nasi tuvie tuongezeke. Kuna ndia nyingi, kuna ndia nyingi, nyingine hazistahili kunenwa hapa. Hatuneni watu waje pekura wala wafanye iya. Tuangalie namna hili tatizo tutaviza vipi, namna gani tutaziviza kura zetu. Si mti kwamba utautia utamea. Ziko ndia za kufanywa kadha wa kadha za kuweza kuinua hii idadi ya watu wakawa watakuwa wengi. Moja wapo ni watu waamue kwamba kila aishio upande wa Lamu Magharibi iwe kwao ni Kiwayu, ni kokote, kura ikiadia apige hapa hapa. Hiyo ni moya. Hakuna sababu ya watu kuvuka mkanda kwenda upande mwingine. Maadamu waishi hapa, kura zao wapige hapa hapa. Hiyo ndia moya ambayo tunaweza kutatua. Lingine ni kuwahimiza watu watukue kura kwa wingi, na lingine ni kuhimizana wakati kura ikiadia waitokeze watu kwenda kupiga kura. Wasiridhike kuwa ni kutezewa tezewa, kila mmoja ataka kuramba. Ukirambishwa ramba, hukurambishwa enda yao yao bila ya kuramba, utaramba mbee huko. Watu lazima wawe na nia ya kuleta mageuzo. Bila ya nia ya kubadilisha hali hakutageuka kitu. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu lazima wafanye. Wa Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa hukimbia kutoka Masri kukimbilia upande mwingine kumkimbia Firaun, alisikilia mahala akapambana na bahari. Nyuma Firauni mwendeme, mbee kuna bahari. Mwenyezi Mungu alimwambia ni idhrib bi'asaka albahra, inua simbo yako ipige bahari. Simbo kwa bahari itafanya kitu gani? Lakini Mungu hutufundisha kwamba binadamu lazima afanye juhudi zake kadiri fulani, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie taufiki yake. Piga simbo bahari, Mwenyezi Mungu katumia uwezo wake ikatoka nafasi. Maryam alayha salam alipozaa mbali, amekimbia muini kwa kucha maneno ya watu, kazaa peke yake. Mwanzo wa kuzaa, Mwenyezi Mungu alimwambia tingisa kigogo cha mtende. Wata Maryam mwanamke mzazi kuweza kutingisa kusukasuka mtende, hata barobaro mwenye nguvu zake hasubutu kusukasuka mtende. Kwanza kuushika utaushika yeye, lakini kaandika mkono kadiri yake, Mwenyezi Mungu akamteremshia riziki pale pale. Yatakikana sababu, lazima watu wafanye sababu. Kwamba Mungu hawezi kufanya miujiza, Mungu aweza kufanya makubwa na makubwa zaidi, lakini ataka watu wenyewe watekeleze wajibu wao. Kwa hivyo hii jamii ina wajibu, kila mmoja pale aliyopo awe atakaokuwa una wajibu wa kurakibisha, lakini kuketi tu kulaumiana, kungoja paka siku tena mambo yamekaribia ndio kulalamika, haitatusaidia kitu. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim.
The stories behind the scenes. Amu TV, the stories behind the scenes.